Kama vile tulikuwa tumeahidi wale wanaotumia maji maeneo ya Mahoo kwamba waje siku ya leo ili tuweze kuwapatia hizi bomba za maji ambazo walikuwa wameomba. Mpango mzima ni kwamba kama vile nilivyotangulia kusema mbeleni kwamba maeneo ya Mahoo tuweze kupunguza shida ya maji kwa 80%. Tuwe watu wanapata maji kwa hatua chache tu. Kuna boreholes ambazo tumezichimba ambazo mpaka saa hizi watu wengi hawajapata maji. Pia kuna Tavevo, kuna project za Watavevo ambao pia baadhi ya watu hawajafikiwa na maji. Kwa hivyo mpango huu ni kuhakikisha kwamba kupitia zile wale water users ambao ni kupitia wale wako na boreholes na wale ambao wanatumia maji ya Tavevo waweze kuona kwamba wamesambaza maji kufikia karibia kila nyumba, wawe na uwezo wa kufikia kupata maji. Contractor amejibidisha na akatumia resources zake, akatumia pesa yake, akaleta akadeliver kwa wakati unaotakikana, ama akaleta ule mzigo kwa wakati unaostahili. Ni vizuri aweze kulipwa. Kwa hivyo ni maombi yangu kwamba contractor huyu ambaye ametufanyia kazi nzuri siku ya leo, kwamba ofisi ya governor na finance department itamclear kwa haraka, kwa sababu hatutaki kuona ikienda kwa pending bill. Ile kazi inaenda kufanyika World Vision pale Mahoo. Tumetoa mchango wetu wa kilomita 1, pipes za 2 inches. Kwa hivyo hizo pipes zimebaki hapo na zinapelekwa tayari Mahoo Primary School, zikuwe pale zikisubiri kazi iweze kuanza.
Majina ninaitwa Thomas Mtie Kaindi, mzee wa mtaa wa kijiji cha Mrimba. Ni kwamba kuna sehemu ambayo ilibakia kuhusu kwamba haikuwa na maji, na tulipokuja tukamweleza mheshimiwa kwamba kuna sehemu imebakia pale, ni kweli alisikia kilio chetu na akatuahidi kwamba atatuletea pipe ili ile eneo lilikuwa limebaki liweze kupata pipe. Mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa kusikia wito wetu, pia wa kujaa.
Nashukuru sana kweli, tulikuwa na shida kubwa sana kwa miaka mingi, ni kama tumekombolewa kutoka utumwani, kwa sababu hata punda zetu zimechoka. Ukiangalia hata mgongoni zimetoa manyoya sababu ya kuchota maji, lakini kwa sababu ya mheshimiwa tulilete kilio chetu na akasimama na nguvu zote, akakimbia kutuletea msaada. Azidi kuendelea juu zaidi ya mahali alipo. Kwa hivyo tumeshaona tutakomboleka zaidi.
Mheshimiwa ametusaidia sana, tulikuwa na shida sana kijijini kwetu Bakloriti, upande wa juu Chala hapo kupakana na Kasokoni, kuna kijiji kiliachwa nyuma, lakini tunashukuru sana kwa siku ya leo, mheshimiwa ameweza kutukumbuka, tumepata pipe, tulikuwa tumepungukiwa na pipe na tunashukuru sana leo.
Imekuwa changamoto kubwa upande ule wetu, lakini wakati CDA walichimba borehole imeturahisishia na watu wote bado hawajapata maji. So sisi kama Kasokoni B kijiji yetu ilikuwa bado haijanufaika na mradi wa maji safi ya kunywa, lakini mheshimiwa tumeleta maombi kwake, ametusaidia. Lengo letu ni kilomita 1.5, lakini at least hizi mita 600 itakuwa imegusa wengi, ambapo sasa mahali imefika, wakati mwingine tukipata tena msaada itakuwa watu wote wale wanaolengwa kupata maji watapata. So kwa hivyo sisi tumeshukuru sana kwa mradi huu wa Mheshimiwa Kimuyu, na tunasema tu Mungu amsaidie na aendelee kumbariki katika safari yake hii ya siasa na maendeleo.
Nimetoka kijiji cha Lang'ata. Kwanza ni kutoa shukurani kwa mheshimiwa wetu MCA Bwana Kimuyu. Kweli tatizo ya maji ni ya siku nyingi. Tunajua tumepata pipe za kilomita 1.5, hazitatutoshea, lakini ametuboost pahali pakubwa. So yetu si ni kushukuru na endelee kubarikiwa.
Mimi ni sub county water officer hapa Taveta, na letu kwanza ni kushukuru kwa siku ya leo ya kwamba ni jukumu la kaunti kuhakikisha kwamba wananchi wanapata access ya maji, na kupitia mabomba haya tuna imani kwamba ile access ya maji itaweza kuboreshwa zaidi, na nishukuru ofisi ya MCA kwa kuchukua jukumu hili, na imani kwamba alienda ground akaangalia shida za wananchi wake ni gani, na akaweza kuweka katika bajeti kuhakikisha kwamba bomba hizi za maji zinapatikana. So in total tuko na kilomita 7.9 ya pipes hizi, na tuna imani kwamba zitaweza kuboresha huduma ya maji katika nyanja Za vijiji tofauti tofauti katika MAHOO Ward.
Majina yangu ni Sebastian Machila. Mimi ni Assistant Director wa maji na usafi kaunti yetu ya Taita Taveta, na tuko na furaha kuu kuwa wadi ya MAHOO leo. Mwaka huu wa kiserikali, mheshimiwa, kupitia kwa department yetu kulitengwa pesa shilingi milioni 2 za kuhusiana na distribution ya pipes katika MAHOO Ward, na tunafurahi ya kwamba tulienda ile process ambayo inahitajika tukapata contractor, na contractor ameact swiftly, ameweza kudeliver hizi pipes leo, na ndio tuko mahali hapa ili zigawanyiwe zile beneficiary projects ambazo zinatakana zipate hizi pipes. Nafikiri nitasisitiza tu ya kwamba ni hizi pipes zikitoka hapa zisiende tu zirundikwe manyumbani mahali pamoja kama vile tunaona zimetapakaa hapa. Wacha zifanyiwe kazi, zichimbiwe kwa ule undani ambao unatakikana na ziweze kuserve ile purpose yake ambayo ni ya kupunguzia watu shida ya maji katika MAHOO Ward.
Kwanza nichukue fursa hii kushukuru ofisi ya gavana kwa sababu sisi kama waheshimiwa, sisi hatutekelezi, anayetekeleza ni gavana, na namshukuru kwa sababu niliweka mapendekezo ya pipes hizi, na nashukuru kwa sababu tayari siku ya leo wameweza kuzileta.
Zaidi nazidi kumshukuru MC wetu, maana ameendelea kutendea, yani tumemshukuru maana ametuletea pipes. Tulikuwa na shida ya maji hasa katika Lang'ata yetu, kwa kweli tumeteseka sana na maji. Tukaletewa pipe za kwanza, za pili, tukaanza na borehole, lakini ilikuwa haifikishi maji mahali yanatakana.
Tulianza na borehole. Tulianza na borehole.
Lakini kwa sasa hivi tunaona yani hizi pipe zitatusukuma mbali, ijapo hazitamalizia, lakini zitakuwa zimetusukuma mbali. Kwa hivyo saa hii naona tutauka hata mara mbili mara tatu, maana ametufanyia mambo mazuri.